Mwanzo nikwambia mtazamaji kwamba tutakuwa na Masau Bwire katika kilinge chetu. Masau, kama unanipata, habari ya wakati huu?
Salama, habari ya studio.
Kuu, lakini vilabu vikiwa bado vinatamani michezo ichezwe home and away, yani waende nyumbani wapige, watoke waende ugenini wacheze. Tuanzie hapo, mtazamo wako kwenye hili.
Ya sisi katika mtazamo wetu, kwa namna ambavyo tulifanya utafiti na tukajiridhisha kwamba tutakapokuwa tunacheza kituo kimoja cha Dar es Salaam au tukacheza home and away, kucheza home and away ina nafuu kuliko kucheza kituo kimoja cha Dar es Salaam kwa gharama. Na tukajaribu hata kufanya upembuzi yakinifu gharama za kukaa katika kituo cha Dar es Salaam kama kituo kimoja, lakini pia gharama utakapokuwa umesafiri kuelekea mikoani. Sisi kama Ruvu Shooting kwa mfano tulijaribu kufanya gharama za hoteli, na sisi tunashukuru kwamba kila kitu tulikuwa tumeshakamilisha na hoteli ya kufikia tulikuwa tumeshapata, na gharama ambazo tulikuwa tumeambiwa kwa ajili ya hoteli na makubaliano ilikuwa ni chumba kimoja shilingi 45,000. Jalomax Palace Hotel iko pale Manzese, ni hoteli ya kisasa nzuri, kwa gharama ya shilingi 45,000 kwa siku kwa mtu mmoja. Lakini pia tukafanya utafiti, tulikuwa tayari tumeshapata uwanja wa mazoezi katika chuo kikuu cha Duse. Pale walituambia kufanya mazoezi kwa muda wa masaa mawili, masaa mawili utalipia shilingi 100,000 kwa siku. Sasa ukipiga mahesabu ya 100,000 kwa masaa mawili kwa siku kwa ajili ya kufanya mazoezi, alafu uchukue shilingi 45,000 kwa siku kwa ajili ya kulipia chumba, pamoja na gharama nyingine ambazo unatakiwa ufanye. Kuna mazoezi, utoke asubuhi uende kwenye mazoezi, urudi hoteli, utoke hoteli uende kwenye uwanja wa mechi, urudi hotelini, na gharama hizo kwa pamoja zikawa ni kubwa sana. Lakini kwa mechi ambazo tulikuwa tumebaki nazo, kwa sababu timu kwa sasa kama ina mechi nyingi za ugenini ni mechi 5. Sisi Ruvu Shooting tulikuwa na mechi 5 za nje. Mechi mbili tunacheza Dar es Salaam, tunacheza na Simba, tunacheza na KMC. Na hizi mechi za Dar es Salaam huwa hazitupi shida sana, kwa maana kwamba tunaweza tukaondoka siku hiyo hiyo asubuhi na tukamaliza mechi tukarudi, au tukaja siku moja kabla tukalala Dar es Salaam, kesho yake tukacheza mechi, mechi imemalizika, tunarudi Mabatini. Na hizo mechi mbili zisingetupa shida sana. Na mechi 3 za nje, na maana tulikuwa tunasafiri twende Kagera, tusafiri twende Musoma, alafu tusafiri twende Iringa. Sasa kwa mahesabu gharama hizo za huko zilikuwa ni nafuu sana, nafuu sana kuliko ambavyo tungeweka kambi siku 36 za michezo. Siku 36 zidisha mara 45,000 kwa siku kwa wachezaji na viongozi 30, ujue hapo ni milioni ngapi zitatumika. Alafu chukua 200,000 zidisha kila siku kwa siku 20. Tulikuwa tumeweka siku 20 za mazoezi, kwamba hapo unatumia kiasi gani. Weka hizi gharama za usafiri wa ndani. Kwa hiyo gharama ilikuwa ni kubwa, na sisi tunashukuru kwamba tulifikisha kilio chetu hiki kwa wahusika kama viongozi wa klabu. Na mimi niwapongeze sana TFF, alinipigia simu katibu wa TFF wa Bwana Kidau, lakini pia CEO wa bodi ya ligi Kasongo, Bwana Fani Kasongo naye alinipigia simu. Alinipigia simu pia mkurugenzi wa maendeleo ya michezo wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo, Dr. Singo. Wote hawa wakitaka kujua ni kipi ambacho pengine kina unafuu kwetu, na mimi niliwaeleza ni kwa nini pengine sisi tunashauri mechi hizi zichezwe nyumbani na ugenini, mbali tuna hali ya kawaida pengine katika michezo yenyewe kukosa ushindani, na pengine katika hali tu ya kukaa pamoja, hujuma zinaweza zikajitokeza pia. Sisi tunashukuru kwamba viongozi hawa
Sawa sawa, Masau.
Naam.
Walipokea ushauri wetu, walipokea maoni yetu, na jana nilimsikiliza katibu wa TFF, Amini CEO wa bodi ya ligi, kaka yangu Alfani Kasongo akitamka kabisa kwamba tunakwenda kucheza home and away. Kwa kweli tumepokea hili kwa furaha kubwa.
Sawa. Masau, kwa tafsiri hiyo kuna mazungumzo yanaendelea kati ya wawakilishi wa vilabu na mamlaka za soka kuona namna gani ligi imalizwe home and away au kituo kimoja. Mazungumzo kwa hiyo yanaendelea kwa tafsiri hiyo.
Mazungumzo bado hawajatoa kauli ya moja kwa moja, lakini ukisoma mwongozo ambao umetolewa na serikali na kusainiwa na mawaziri wa wizara mbili, waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu pamoja na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, mwongozo unaelekeza na umeweka wazi kabisa, wala hawajazuia kucheza nyumbani na ugenini. Na ukitazama jana kulikuwa na draw ya FA, na baada ya hapo tunaambiwa watu watasafiri, watawafuata kule timu ambayo wanacheza nayo nyumbani kwao. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba pamoja na kwamba bado yapo mazungumzo, lakini hatua kubwa ambayo tayari imeshaonekana ni kwamba tunakwenda kucheza home and away, hali ambayo itatupa unafuu sisi kigharama kuliko ambavyo tungekuwa tumekaa Dar es Salaam. Kwa hiyo hili nadhani kwa maelekezo ya mwongozo huo na kauli ambayo nilimsikia akizungumza CEO wa bodi ya ligi jana wakati akihojiwa na kituo kimoja cha redio, ni dhahiri shahiri kwamba tunakwenda kucheza nyumbani na ugenini. Na mechi hizi zikichezwa nyumbani na ugenini, kwa kweli itakuwa raha sana. Ligi itakapokuwa imemalizika, hautasikia malalamiko, hautasikia manunguniko kwamba bwana ningecheza pale, tusingecheza pale Dar es Salaam kituo kimoja, pengine sisi tusingeshuka. Tumeshushwa sisi, lakini sasa tunakwenda kucheza nyumbani na ugenini, mfumo ambao ulikuwepo. Kama ulikuwa umejiandaa vizuri utapata matokeo, kama ulikuwa umejiandaa kidogo kidogo, basi matokeo hasi yatakuwa yanakuhusu. Lakini sisi kwa kweli tumefurahi, tumeshukuru. Ruvu Shooting Papasa Squared ambayo tulikuwa tumeiplani kwa sasa, kote huko ambao tunakuja kukutana nao wajitayarishe, wajiandae, tunakuja kupapasa kikamilifu sana, kwa sababu maandalizi yetu ni mazuri na tumejipanga katika hilo.
Asante sana Masau Bwire kwa kushiriki nasi ndani ya Jaramba Weekend Jumamosi ya leo, na tumevuna mengi kutoka kwako ambayo pengine tulikuwa tunajiuliza hapa na Swedi Mwinyi, tukasema tungepata mwakilishi wa klabu moja hapa angetusaidia, na umetusaidia kweli kweli. Tukushukuru sana.
Lakini tuendelee kujikinga na maambukizi ya virusi hivi vya korona, kama ambavyo tumekuwa tukielekezwa na serikali, lakini pia wataalamu wa afya. Ugonjwa huu bado upo, tuchukue tahadhari kama ambavyo mwongozo unaelekeza viwanjani huko kuweje. Mwongozo ule umeweka kila kitu. Kwa hiyo wale ambao wana viwanja, timu ambazo zitakuwa zinafuatwa huko zijitahidi kuhakikisha kwamba maelekezo yote kama mwongozo unavyoelekeza wayazingatie, ili tuchukue tahadhari na tutakapokuwa tunamaliza ligi tutoke hapo tukiwa salama, tusimwangushe Mheshimiwa Rais ambaye ameonekana ni rais wa kipekee sana, mwenye akili sana pengine kuliko marais wote duniani.
Na asante sana Masau Bwire, ameeleweka vizuri. Wacha tuende kwenye besera kwanza, mtazamaji wa Jaramba Weekend. Alafu Masau, tukushukuru sana. Wewe umetufafanulia mengi na umetupa kwa kindani kile ambacho mimi na Swedi hapa Mwinyi tulikuwa tunajiuliza na tumepata majibu mazuri sana kwako. Asante sana.
Niwashukuru, niwatakie siku na kazi njema.
Asante sana.